Ulijaribu kuangalia TV, ulijaribu kusikia news, umejaribu. Umejaribu. Umejaribu kukula hapa kila siku usikie, umejaribu. Lakini imeshindikana. Imeenda. Ndio hiyo. Hata ufanye nini? Court wakishaamua ni hiyo. Hizi independent bodies in Kenya ni hivi tu. IEBC walifanya the same, judiciary wakafanya the same. Who are you? Wenye walifanya hivyo saa hii walipea token, wabunge wanakula mzuri. Na wewe umepea nini? Hakuna. By next month, saa hii hatutakuwa na mandazi ya shilingi 5, sahau. Hakuna mandazi ya shilingi 5. Hakuna maji ya 20 liters shilingi 5. Hatutakuwa nayo. Rent itashoot, itaenda juu. Ukiangalia hiyo bill wamewekewa landlords percentage ya kukata. Hata beba hiyo, itakuja kwako. Landlord anasema mimi silali kwa hiyo nyumba. Nilijenga nikaacha hapo, mwenye analala ni wewe. Utabeba hiyo mzigo. Token Kenya Power watasema mimi situmii stima, wewe ndio unatumia, utagharamia. Maji haitakuwa 5 bob, 10 bob. 5 bob ita lose to value. Sasa nafasi ya 5 bob itachukuliwa na 10 bob. Na 20 ikuje kwa 10. Shilingi takataka. Hizo mashilingi unapewaga hapa takataka. Safaricom wameraise. Hata saa hii ukituma pesa, angalia vile inafanyika saa hii. Walianza. Charges ilianza jana. Saa hii kutuma na kutoa iko juu. Nani amegharamia hiyo? Local person like wewe. Tutabeba hizi zote mpaka ifike one year to election. Ndiye atakuja tena, atakuja tena aseme tumereduce. Alafu useme tupee, pea mimi tena, tapea yeye tena. Alafu after another one year itakuwa hivyo hivyo tu. Alafu aseme mimi nimemaliza kazi yangu naenda nyumbani, president ndio ule. Sasa kaeni hivyo hivyo, itakuwa hivyo. Na maisha itakuwa ngumu. Wenye wanaenda nyumbani, wenye wanapanda mabuses, kaa ukijua utakufia Nairobi. Hakuna kwenda nyumbani unless unaenda mahali pa 100 pa 50. Rongai, Machakos, Kiambu, Nakuru at least. First hiyo sahau. Kazi yako ya mjengo ya nini 500 wajaongelewa, itakuwa tu 500 mtu wa mkono. Unapanda unaenda Ruai, 100, urudi na 100, kule chapo, chapo itakuwa 40 bob moja. Mkate mbili na kamaragwe, urudi kwa nyumba na 50. Na ukiingia kwa nyumba umebaki na 100 ama 150. Ukienda supermarket hakuna unga ya 100. Utafanya nini? Hii kwa hii market yetu hapa wape wape, hautaona nyanya ya shilingi. Nyanya imechapwa na kiboko imekaa hivi 220 bob. Utasema wacha nikule sukuma wiki bila nyanya, inakarangwa tu hivyo. Mafuta ndiko danganya tu, kitunguu sahau. Kitunguu inasaidia nini? Utasema hivyo. By the way, kitunguu hainaga nutrients. Hiyo ni kuweka tu ati mafuta imeiva. Taachana nayo. Shida itakuwa mwenye ako na mtoto shule, sahau. Msichana, kama uko na wasichana wawili, wewe ndiye utagharamia always. Kumbuka, vijana wataingia kwako, watafanyia hata bibi yako shopping ya hizo vitu, wewe uko ndani. Nywele wamepandisha bei, iko ndani. Sasa utabaki kufanya nini? Utakaa kama birika hivi for how long? Sababu ya serikali ya court. Tulikuwa